MBTV, dira ya maisha yako.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، لأنها وصية الله في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. بعد أشكر الله تبارك وتعالى لكم تكي رحمة أمان متوم محمد صلى الله عليه وسلم. Na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, kitu pekee ambacho kwamba watu wote duniani wanakitafuta ni kitu kinachoitwa kufaulu, success. Yule ambaye kwamba unamuona ni mwovu, pamoja na uovu wake pia yeye yutamani kufaulu, na yule unayemuona ni dhaifu, pamoja na kuwa hana nguvu, pia yeye yutamani kufaulu, na yule ambaye kwamba ni raia, pamoja na kuwa si kiongozi, pia yeye yutamani kufaulu. Na kufaulu haijafungamana na mtu kuwa na pesa, kwani kuna wanafunzi wengi wazazi wao ni matajiri, wanalipa pesa inayotakikana, lakini darasani mwalimu hata afundishe somo hilo mara ngapi hawezi elewa. Na kuna wengine hawana pesa ya kulipa, lakini wao waweza elewa somo analofundisha mwalimu zaidi ya mwalimu. Kwa hiyo, je, kufaulu ni nini? Na je, kati yenu kuna mtu ambaye kwamba hataki kufaulu? Bila shaka kwa yoyote mwenye akili atakuwa na lengo la kuweza kufaulu. Na kwa sababu tumeshindwa kujua kufaulu ni nini, ndo wengi kati yetu, na kwa kuwa naongea na wanafunzi pia nawaambia nyinyi wanafunzi wa university, wengi wenu mlidhania kusoma na kugraduate na kupata grade nzuri ndo kufaulu, na huu ni uelewa wa upotovu kabisa. Hautafaulu ukiwa umesucceed katika mitihani yako, wala kufaulu mitihani sio kufaulu katika maisha, na wala kufeli mitihani sio kufeli katika maisha. Na nyinyi wenyewe mko mitaani, mnaona wengi ambao kwamba wana degree zao wamefaulu, lakini wanatusukuma mikokoteni ya maji na wanauza mineral water barabarani. Na si ajabu waliosoma wengi wameajiriwa na watu ambao kwamba hata ukimwambia taja alphabet letters hawezi kukutajia wala hazifahamu. Hii yote ni kumaanisha kwamba kupata na kukosa haijafungamana na ujinga wala elimu, na kupata na kukosa haijafungamana na bidii ya mtu wala uzembe, bali yote ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ikiwa kweli unataka kufaulu, sikiliza haya kwa makini, biidhnillah utafaulu. Na kabla ya kuongelea mambo ya kukufanya ufaulu duniani, lazima kwanza uwe na malengo kufaulu akhirani, kwa sababu yule ambaye kwamba yataka kufaulu siku ya Kiyama, Allah atamjalia mambo yake pia duniani yawe succeed. Lakini wewe ikiwa unataka kufaulu tu duniani, utaharibikiwa hapa duniani na siku ya Kiyama utaharibikiwa, Na ukiharibikiwa kote kuwili unakuwa umepata hasara kubwa. Khasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Hiyo ndo hasara kubwa zaidi. Sasa ikiwa wataka maisha mazuri kwa muda ambao kwamba utaishi miaka 60 au 70, na ukiishi zaidi ya hapo, hata uwe na pesa kiasi gani, maisha yako hawezi kuwa mazuri. Mwenye akili ni yule ambao kwamba yataka maisha mazuri sehemu ambayo kwamba hakuna mwisho wa maisha. Lakini asiyekuwa na akili ni yule anataka maisha mazuri sehemu ambayo kwamba kuna mwisho wa maisha. Hata wewe ukinunua kiatu utatafuta ledha kinachoketi muda mrefu. Hauwezi nunua kiatu utakaovaa leo kesho kiwa kimepasuka au kimeraruka. Ikiwa kwa mambo ya duniani unataka ledha, basi ni aula kwa maisha mazuri utafute maisha yenye yaliyokuwa ledha original, ambayo kwamba ni mazuri milele wala haikatiki uzuri wake, nayo ni maisha ya akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yoyote ambayo kwamba dunia ni hamu yake na bidii yake, wataka ajenge awe na mali, basi siku zote itakuwa mbele ya macho yake yojiona yeye ni maskini hata kama yuko na mali. Lakini yoyote ambayo kwamba akhira ndiyo bidii yake na hamu yake, na muumini yoyote atakana awe na lengo hilo, basi Allah atamletea dunia kwa kila nyanja, itakujia dunia na utapata raha hapa duniani na kesho akhirani. Sasa mimi nikiongelea kufaulu sikusudii wewe ufaulu hapa duniani uwe na kazi nzuri na mali mzuri, la. Nakusudia ufaulu duniani na pia uweze kufaulu akhirani. Jambo la kwanza ili tuweze kufaulu, kitu cha kwanza ili uweze kufanikiwa, lazima ufanye kile anachotaka Mungu, na yeye Mungu atafanya yale unayotaka wewe ufanikiwe nayo. Kwa sababu mafanikio hayaji kwa bidii yako. Mafanikio yanakuja kwa taufiki kutoka kwa Mola wako. Ikiwa wewe hauna muamala mzuri na Allah Tabaraka wa Taala, basi hakuna sehemu utaweza kufaulu. Ikiwa wewe hauna mahusiano mazuri na Allah Tabaraka wa Taala, hakuna unaweza kufaulu. Ili uweze kufaulu na kupata maisha ya furaha, ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Allah Tabaraka wa Taala. Waman ya'mal salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yoyote ambao kwamba atafanya matendo mazuri kati ya wanaume na wanawake hali ya kuwa yuko na imani, basi tutampatia maisha mazuri na atafaulu katika maisha. Kwa hiyo tusijidanganye sisi kwamba tunataka kufaulu wakati tunaenda kinyume na maamrisho ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Tabaraka wa Taala hapa duniani ametupatia uwezo na ametupatia uhuru. Duniani hapa tumepewa uwezo na uhuru. Bimaana Allah hawezi kuamrisha wewe uswali baadaye amekupa kwenye akili. Lazima amekupatia uwezo wa kuwa na akili kujua si naenda swali Ijumaa, naenda swali ya dhuhuri ama naenda swali alasiri. Allah Tabaraka wa Taala hawezi kuamrisha utekeleze ibada isipokuwa baada ya kuwa amekupatia uwezo wa kutekeleza ibada hiyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Allah amekupatia uwezo. Hakuna yoyote aliyokuwa na afya na energy na nguvu na chochote kile Allah amempatia. Kwa nini amekupatia? Ili utekeleze yale anayoyataka, pamoja na kuwa amekuachia uhuru baada ya kupatia uwezo. Je, utafanya ninayoyataka ama haufanyi ninayoyataka? Wewe ndio utajiamulia sasa utatekeleza kipi kati ya hivyo viwili. Ikiwa mzazi aliyokuzaa unasema kwa kuwa amekuzaa na yokulipia fees na yokupeleka hospitali na yokuangalia, ni lazima umtii, ni mzazi wako. Yule aliyekuumba anakufanyia na mzazi wako, unatakiwa umtii kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Allah Tabaraka wa Taala leo hapa duniani amekupatia uwezo, amekupatia maamuzi. Ndio Allah anasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Binadamu tumemuongoza barabara, ima shukuru afuate barabara nzuri, na ima kufuru ache barabara nzuri afuate barabara mbaya. Kwa hiyo wewe jiulize yale unayoyafanya, yale unaongea, yale unayoyatenda, umefuata barabara nzuri au mbaya. Kuna siku ambayo kwamba watu wote walioumbwa na Allah watataka kufanya mazuri, lakini siku hiyo Allah atawapokonya uwezo. Moyo wataka kufanya, lakini Allah hatawapatia uwezo wa kufanya, kwa sababu pindi alipowapatia uwezo wa kufanya akataka mfanye anayoyataka, mulishindwa kutumia uwezo aliowapatia yeye kutekeleza anayoyataka yeye. Sasa siku ya Kiyama tutataka kutekeleza anayoyataka, lakini yeye atatupokonya uwezo tusiweze kutekeleza. So wakati alipotupa uwezo tulishindwa kumshukuru na kutumia uwezo huo. So Allah asema wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Siku ya Kiyama watu wataziwiliwa na wawekewe vikwazo na yale yote wanaoyatamani na kuyataka. Bali Allah anasema katika Qur'an, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Siku ya Kiyama watu wataamrishwa wamsujudi Allah tabaraka wa taala wakiwa wamenyenyekea, wakiwa wako na utulivu na khushu na tumanina, lakini wanataka wamsujudie kwa sababu Allah ameshaamrisha. Isipokuwa Allah tabaraka wa taala asema wa hum la yastati'un, wao pamoja na kuwa wanataka hawawezi kutekeleza jambo hilo zuri. Si hataki, ndio, lakini Allah asema wa hum la yastati'un, hawawezi. Kwa nini hawawezi? Kwa sababu walikuwa wanaitwa mara tano a day waje wamsujudie Allah, wakawa hawataki kumsujudia. Kwa hiyo ikiwa wewe unaona uzito hapa duniani kusacrifice 1 hour kumwabudu Mola wako, jua kwa siku unataka kumwabudu Mola wako na Mola wako atakupokonya uwezo wa kumwabudu yeye. Siku hiyo yoyote ambayo kwamba hataweza kumsujudia Allah atakuwa pamoja na makafiri. Duniani Allah amekupatia uwezo na amekupatia maamuzi, lakini washindwa uwezo Allah kufanya yale amekuamrisha Allah. Kuna siku utataka kufanya yaliyoyaamrisha Allah, lakini Allah atakunyima uwezo, utakuwa pamoja na makafiri na washirikina na wanafiki. Kwa hiyo ni hapa duniani, ili uweze kufaulu, kitu cha kwanza kuwa tayari kutekeleza yale Allah tabaraka wa taala amekuamrisha. Yatekeleze mambo anayoyataka Allah, sio kwa faida ya Allah, bali ni kwa faida yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi al-Qudus, lau watakusanyika binadamu wa kwanza kuumbwa hadi wa mwisho, na majini wakusanyike kutokea wa kwanza hadi wa mwisho, na kutokea wa mwanzo hadi majini binadamu wamtii Allah, hakuna kitu atakachomuongezea Allah katika ufalme wake. Na hivyo katika binadamu wa kwanza hadi wa mwisho, jini wa kwanza hadi wa mwisho, viumbe hawa wote wakusanyike kumasi Allah, hawawezi kumdhuru Allah na chochote. Unachofanya kizuri ni mbegu unaipanda, hakuna mwingine atakayevuna isipokuwa wewe mwenyewe. Na unachokifanya kibaya ni mbegu unaoipanda, hakuna atakayevuna isipokuwa wewe mwenyewe. Tuseme kwamba tunafanyia wenzetu mazuri, yale mazuri unayomfanyia mtu si kwa faida yake, bali kwanza ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Allah sema man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha, anayefanya mazuri, mazuri yake yatamnufaisha yeye mwenyewe nafsi yake, na anayefanya mabaya, mabaya yake yatamdhuru yeye juu ya nafsi yake. Ndio Allah akasema in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, mkifanya mazuri mnayafanyia mazuri nafsi yenu, na mkifanya mabaya itarudi vile vile kwa nafsi yenu. Kwa kila wakati Allah akimwamrisha mtu fanya mazuri, yuambie ifanyie nafsi yako. Ndio wale watakaoingia motoni Watambua kwamba wao wamedhulumu nafsi zao. Wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, na sisi hatujawadhulumu, lakini wao walikuwa wenye kuzidhulumu nafsi zao. Kwa hiyo pale unapofanya sawa onekana, sawa onekani, umemwibia huyu, umemwibia yule, umefanya hivi, umefanya vile, jua wewe huenda ukasahau ulichofanya jana, lakini Allah hatosahau unayoyafanya kwa maisha yako yote. Jua ya kuwa wewe huenda ukabadilika uliyoyafanya, lakini malaika matendo yetu hawaghafiliki wakasahau wakatupunguzia mazuri tunayoyafanya au wakatuongezea mabaya ambayo kwamba hatujayafanya. Hawezi kughafilika. Kwa hiyo wewe ishi ukijua kuwa chochote unachofanya kwa faida yako. Ili uweze kufaulu, tekeleza mwanzo anayoyataka Allah tabaraka wa taala, ili Allah kutekelezea yale unayoyataka. Jambo la pili, ili uweze kufaulu ni lazima uwe na malengo, na hauwezi kuwa na malengo na hauwezi kujua malengo yako ni yapi ikiwa wewe hujielewi ni nani. Leo kuna wengi ambao kwamba ni wavulana lakini si wanaume. Leo kuna wengi wavulana lakini si wanaume, na nyinyi wenyewe mnasoma zaidi, mnajua tofauti ya wanaume. Mvulana ni mtu aliyekuwa na jinsia tofauti na mwanamke, lakini mwanamume ni mtu ambaye kwamba yuko na sifa za wanaume. Na kwa sababu vijana wengi wameshindwa kujitambua wao na kwamba wao ni wanaume, ndio maana mavazi ya wanawake wengi vijana wanavaa na wao wanadai ni wanaume. Leo huwezi ona mtoto wa skuli amevaa kama mimi, atavaa uniform. Kwa nini wavaa uniform? Kwa sababu amejijua yeye wa skuli. Na yeye wavaa uniform akijua uniform hii skuli fulani, hawezi kuvaa uniform ya skuli nyingine akavaa yeye, atavaa uniform kulingana na skuli yake. Na hivyo hivyo makanga na dereva wa matatu, materi, yuvaa uniform kulingana na kazi yake. Hivyo hivyo anaye pilot anaendesha ndege yuvaa uniform kulingana na kazi yake. Hivyo hivyo anaendesha train yuvaa uniform kulingana. Sasa ili wewe ujue malengo yako, kwanza lazima ujitambue, who are you? Wewe ni nani? Ukijielewa wewe ni nani, ndio utajua malengo yako yatakana yawe yapi. Lakini hujajitambua ni nani, kwani utajua malengo yako? Ndio kwa maana hiyo wengi vijana hawajitambui. Utawakuta wengine wametoboa masikio, yeye na dadake hawana tofauti. Mwingine amevaa bangili cheni kwa sababu hawezi onekana mkubwa mpaka aonekane amevaa cheni, na mwingine amvaa suruali ameiteremsha, Tanzania amevishwa pampers, mtoto amevishwa pampers, suruali ya shuka, sio Tanzania jiharia. Ni kwa sababu wengi vijana hatujitambui. Na mimi naambia, ukikosa kujielewa wewe ni nani, basi fahamu ya kuwa mwingine atakutumia wewe ili umfikishe yeye kwa malengo yake. Na vijana wengi wanatumiwa kufikisha watu kwa malengo yao, si ndio? Hivi karibuni mmeona watu wakifanya fujo, majenzi wamefanya fujo, wamefanya fujo, wao wamefaidika nini? Kitu wamefaidika nothing. But wengine ndio wamefaidika, wamepatiwa uwizara, wamepatiwa uongozi, wamepatiwa nini. Wale wameumia tu, imekuwa wao ni kama ngazi, watu wanapanda hiyo ngazi ili wafikie malengo yao. Hii yote inaletwa kwa nini? Kwa sababu wengi katika vijana hawajielewi na hawana malengo. Na vipi watakuwa na malengo wakati wao hawajitambui? Kwa hiyo lazima kwanza ujitambue. Ndio kaona mmoja katika maulama wasomi amepita mahali akapata watu wanasherehekea, wakinywa pombe, wakisikiliza muziki. Akabisha tu ule mlango. Alipobisha amekuja slave wa kike, uliza wewe ni nani, unataka nini? Alipokuja yule mtu aliyebisha aliuliza tu moja, je, mwenye ni mtu hurun ama ni slave? Hur ni kinyume ya slave. Elewa, huru ni kinyume ya slave. Je, huyu mwenye hii nyumba ni huru ama ni slave? Akajibu akasema mwenye hii nyumba ni huru, si slave. Akasema ndiyo, ni huru, si slave. Lau angekuwa ni slave wa Allah angemwasi Allah.
Na sisi wengi tunadai ni slaves wa Allah, si ndio? Ibadullah, waja wa Allah, si ndio? Lakini hivyo hivyo sote tutashindana kumasi Allah tabaraka wa taala. Ni lazima tujitambue. Angalieni hadithi iko Sahih Muslim. Banu Israil zama zao, kuna mtu ilikuwa amechukua ng'ombe akapanda yule ng'ombe kama farasi anavyopandwa. Farasi vile anavyopandwa, mtu yomwendesha akimbia naye, si ndio? Sasa naye akapanda ng'ombe ikawa muendesha kama farasi. Allah akamjalia yule ng'ombe akaongea, akamwambia, ya hadha inna, ewe ulionipaga juu kama farasi, hakika sisi mang'ombe hatujaumbwa kwa malengo haya. Ng'ombe umeumbwa kwa malengo gani? Sasa tumeumbwa kwa malengo kadhaa. Miongoni mwa malengo ni kulima ardhi. Hakuna siku utatumia farasi kulimia, lakini unamtumia ng'ombe kufanyaje? Kulima. Sasa ikiwa ng'ombe amejua kwa malengo gani ameumbwa, kwa nini sisi hatujui ni kwa malengo gani tumeumbwa? Kwa nini? Sasa ni lazima sisi tujitambue. Usiketi wewe kama mnyama, kwa sababu mnyama kuna matamanio, yeye pia ile game ambayo kwamba sisi tunaicheza tupate watoto, yeye pia anacheza game hiyo hiyo. Ndio maana wanazaana. Mnyama chakula wanakula na sisi tunafanyaje? Tunakula. Mnyama yeye pia ana withdraw na kudeposit, na sisi pia tuna withdraw na tuna deposit. Sasa ikiwa wewe haya mambo matatu peke yake ndio unafanya, tofauti yako na mnyama ni nini? Unakula, unaenda choo, unastarehe, unalala. Tofauti kwa sisi wanyama wanafanya, wanalala, wanastarehe, wanaenda choo, wanakula, si wote wanafanya. Tofauti kwa sehemu moja, wao hawafanyi ibada. Sasa wewe ukifanya ibada ndio utakuwa tofauti na mnyama. Lakini ukisema mimi sifanyi ibada, lakini mengine ufanye, hakuna tofauti baina yako na mnyama. Na mimi nasikitika kusema kwamba mwanafunzi, huenda usikose kuhudhuria darasani kwa sababu utanyimwa mtihani, lakini wengi wenu mnakosa kuhudhuria misikitini. Tunasahau kuna siku tutapewa result ya mitihani yetu. Kama vile unahofia hapa kwenye mtihani utafeli utanini, kuna siku utapewa result ya yale uliyoyafanya. Ulikuwa absent, siku ambayo kwamba yuhadithu akhbar inna rabbaka awha laha, siku ardhi kwamba itaongea na itaeleza habari zote zilizofanywa juu, na ardhi itatoka ushuhuda. Ardhi ambayo kwamba ina akili, haioni, haijui, lakini Allah wake atajalia ushuhuda. Itashuhudia kwamba wewe ulikuwa kila siku unahudhuria masaa kadhaa sana, lakini unashindwa kusacrifice 1 hour kuhudhuria saa 5 msikitini. Siku kila mmoja atapewa result yake ambayo khudh kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, chukua kitabu chako wewe mwenyewe umejitosheleza hukumu mwenyewe nafsi yako. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu raufun bil ibad. Siku ambayo kwamba nafsi zote itapata yale mazuri yafanya na fanya utajutia, laiti singefanya. Leo tunayakimbilia, tunapenda, tukiambiwa tunaona huyo tuingilia maisha yangu bwana, usiniingilie, twende ukaswali. Mimi nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu, nitazikwa peke yangu, nitahesabiwa peke yangu, haikuhusu, usiniingilie. Lakini kuna siku utatamani yale uliyokuwa unaambiwa, laiti ungeyasikiliza na ukayatilia manani. Ndio maana Allah anaongelea makafiri asema kunna nasma au naqil ma kunna fi ashabi sa'ir. Leo tungekuwa tunasikia au tunayatilia manani yale tunaoambiwa, kuwa watu wa motoni. Kilichopelekea wengi wapotee na wasiongoke ni kwa sababu hawasikilizi, na pia wakisikiliza hawafuati yale mazuri wanaoambiwa. Ndio Allah akaongelea waja wake akisema fabashshir ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Waja wangu, waja wa Allah ni nani? Alladhina yastami'una alqawla, kwanza wanasikiliza maneno wanaoambiwa, kisha fayattabi'una ahsana, wanafuata yale mazuri wanaoambiwa. Hao waliokuwa na sifa hizi mbili, hao ndio walioongozwa na Allah na hao ndio wenye akili. Lakini subhanallah, wengi wetu ni wale tunaosema Sami'na wa asaina, tumesikia na tuna asi. Wengi wetu ni wale ambao kwamba Allah amesema katika Qur'an, saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Allah sema nitazigeuza na niziweke mbali aya zangu kwa wale ambao kwamba ni wajeuri, hawataki kuelewa. Pale unapokuwa mjeuri, hata ikija alama ya kufanya uogope rudi nyuma, utaichukulia tu simple. Leo watu, zamani ilikuwa ikishikwa mwezi na jua tunakimbia kunyenyekea kwa Allah, lakini saa hizi watu wanafanya bidii wajue mwezi utashikwa lini, jua litashikwa lini, ili wafanye entertainment, waketi mahali ambapo kwamba kuna view nzuri, kuna environment nzuri, wakifurahika huku wanakunywa pombe, wanalewa, wanaangalia mwezi unavyoshikwa. Hii yote ni alama ya kuonyesha wamekuwa wajeuri, mpaka zile alama za kuwatia uoga warudi nyuma wamechukulia kama ni sherehe, ni kitu cha kufurahisha. Hawa ambao kwamba wako hivi, Allah asema wakiletewa aya zetu hawaziamini. Ni aya ngapi tulizosomewa na bado tumezipuuza? Na wakionyeshwa barabara iliyonyoka hawaifuati, lakini ukiona barabara ya upotevu ya shetani ndio wanaikimbilia. Kwa nini? Kwa sababu na Allah tabaraka taala na dini ya Allah tabaraka taala. Allah atuongoze sisi na sisi kwa hali hii, aibadilishe hali yetu iwe nzuri zaidi, tusiwe hivi. Sasa hizi tuna nafasi ya kubadilika, badilika, ili tusije kutamani kubadilika wakati hatutapewa muda tena wa kubadilika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ni lazima sisi tuwe na malengo. Jambo la kwanza tufanye anayotaka Mungu ili tuweze kufaulu. Jambo la pili tuwe na malengo. Na lazima wewe malengo makubwa, usikuwe na malengo madogo. Hata sisi tunasema ya kuwa ukitaka kuangusha nazi kupitia jiwe ile, kuna watu wana uwezo wa kurusha jiwe ili waangushe nazi. Basi usirushe ile jiwe kwa effort kupima nazi pale iko. Rusha ile jiwe effort kupima mbingu pale iko. Sababu mbingu iko mbali, si ndio? Sasa ukirusha kwa effort ifike mbinguni, ndio itafikia nazi kwa heavy. Yani itakuwa nzito zaidi. Ikipigwa tu badala ya kuanguka nazi moja zitaanguka tano kwa mara moja. Sasa ni lazima uwe na malengo makubwa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha kuomba dua ya pepo, alisema msiombe dua tu Allah awaingize peponi, bali mumuombe Allah dua awaingize Firdaus al-A'la, pepo ya juu kushinda zote. Hii inaonyesha lazima uwe na malengo. Allah, hakuna malengo makubwa kwa mtu yoyote hapa duniani kushinda lengo la sisi kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Hayo ndio malengo makubwa. Chochote unachofanya unaambua alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhatillah, waliofaulu ni wale watakaotoa mali zao kwa sababu ya kutafuta nini? Radhi za Allah. Unachofanya chochote wafanya ili upate radhi za Allah tabaraka wa taala. Hawa watu hata wakusifu wewe mzuri, ikiwa kiuhalisia wewe ni mbaya, Allah hata kuhukumu kwa maneno ya watu, atakuhukumu kwa uhalisia wako. Na watu hata wakusifu wewe ni mbaya, ikiwa kiuhalisia mbele ya Allah ni mzuri, Allah atakuhukumu kwa uhalisia wako, hata kuhukumu kwa maneno ya watu. Kwa hiyo sisi tusifanyike na hukumu za watu wanazotupatia ya kuwa hawajui uhalisia wetu, bali tukimbilie tupate hukumu sahihi kwa yule ambaye kwamba kitu kimefichika kwake, naye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kitu cha kwanza, lengo kubwa kushinda yote, jiulize ni vipi utapata radhi za Allah tabaraka wa taala. Hii ndio lengo kubwa. Ndio ukaona Musa alayhi salatu wassalam Alifanya haraka kwenda kwa Allah, akawaacha watu wake nyuma. Allah akamwambia, kwa nini umekuja kwa haraka, umewaacha wenzako? Musa akasema, waajiltu ilaika rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako Mola wangu ili uniridhie. Radhi za Allah ndio lengo kubwa sana, na sisi sote tuwe lengo letu ni hilo, tupate radhi za Allah. Aliyepata radhi za Allah, wallahi anaishi kwa amani na furaha. Na kuna njia nyingi radhi za Allah. Miongoni mwa njia kupata radhi za Allah, kimbilia upate radhi za wazazi wako, kwa sababu ridha Allah fi ridha alwalidain, Allah fi sakhati alwalidain. Pata radhi za wazazi wako ndio upate radhi za Mola wako. Wamekufa inakuwaje? Waombee Mungu, waombee dua huko, Allah warehemu na waghfurie dhambi zao na wakunjulie kaburi lao na waweke pema palipo na wema peponi. Utapata radhi zao na utapata radhi zao. Pia kimbilia kufanya lile jambo alilokuamrisha Mola wako ili upate radhi zake. Ukiwa hautafanya vile Mungu yuwataka, wewe utapata radhi za Mungu, utapata hasira zake na ghadhabu zake, na utaishi kila wakati mambo yako yaharibikiwe. Utasema umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe kwa sababu hufuati yale anayotaka Mola wako. Kwa hiyo radhi za Allah ni lengo kubwa sana. Ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa malengo makubwa. Yuko Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yuwasema kwamba mimi wa Furs na Rum. Furs na Rum wakati huo ndo superpower ulimwengu mzima. Yeye ameshindwa kupata uongozi Makka mpaka amekimbilia Madina, lakini ana bishara kwamba atapewa uongozi wa nchi ambayo kwamba ni superpower, kuonyesha kwamba yuko na malengo makubwa, hana malengo madogo. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe na malengo makubwa. Isiyo malengo yetu sisi tutafaulu vipi duniani, tuwe na kampuni kubwa, tuwe na nini. Hakuna kampuni kubwa na mzuri zaidi kushinda pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hapo pata kampuni yako nzuri. Angalieni Mombasa, amefariki yule bilionea Mombasa Cement, Mombasa Cement. Nyote mliona kwa media. Alikuwa na billions ya money kiasi gani? Unaomba a day ilikuwa akitumia more than 10 million kusaidia watu. A day, si kwa mwezi, a day 10 million yatumia. Lakini hiyo pesa yake ilimuongezea maisha yake, ilimfanya apone na saratani ya tumbo aliyokuwa nayo. Hiyo pesa yake imemuingiza peponi. Sasa hii ni watu wanajifurahisha na mali iliyoachwa. Kwa hiyo usiye bidii yako ni kupata mali, kupata majumba, kupata nini, mwisho utaziacha hapa hapa. Huko utaenda na mali yako. Ujiandae vizuri, waendaje kwa Allah tabaraka wa taala. Lazima tuwe na malengo makubwa sana. Malengo makubwa kwa nayo. Jambo la tatu ni lazima uwe na mikakati, lazima uwe na schedule, lazima uwe na plan. Utafikiaje malengo yako? Usidhanie tu kwa sababu una malengo fulani utafikia tu. Lazima uwe na plan, lazima uwe na mikakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina alikuwa na plan. Plani ya kwanza ilikuwa kujenga msikiti. Plani ya pili kufanya watu wa Makka na Madina wawe mandugu, akawatia upendo baina yao. Plani ya kuweka makubaliano na maelewano baina yake na Mayahudi, Banu Nadhir, Banu Kainuqa na Banu Qurayza. Hii yote ni plan ili afikie malengo yake. Akaona kwamba mimi napigana na maadui wa nje na nikapigana na maadui wa ndani, sitafikia malengo yangu. Kwa hiyo bora nielewane na maadui wa ndani, nijue kwamba atapambana na maadui wa nje tu peke yake. Ndio maana akafikia malengo. Lakini Mayahudi hawa ni maadui wa Allah na mtume wake. Makuraishi washirikina ni maadui wa Allah na mtume wake. Mtume akasema malengo ili nifikie lazima nikubaliane na hawa na tuweke mikakati na makubaliano. Ndio maana akafikia malengo. Sasa lazima uwe na plan. Ikiwa wewe utaenda kufuata nyayo na athari za mwingine, basi fahamu ya kuwa utafikia malengo ya yule, wala utafikia malengo yako. Na kuna tofauti baina ya mtu kukuiga unachokifanya na baina ya mtu kufanya anachokipenda. Mara nyingine unaweza mtu afanya jambo, mashallah, yofungukiwa yofaulu, si ndio? Na wewe unasema acha mimi nifanye kama vile ili nifaulu. Wewe ukifanya wafeli badala ya kufaulu, wajiulize kwa nini unatumia madawa nini? Yule yuwafanya kwa kuwa yuwapenda, Na wewe wafanya kwa kuwa waiga. Ndio maana yeye anaopenda amefaulu, wewe unaoiga wafeli. Sasa lazima uwe na malengo na uwe na mikakati. Idha lam tukhattit li ahdafik ahadun ghayruk sayastamiluka litusilahu ila ahdafihi. Ikiwa wewe hautajiwekea plan ufikie malengo yako, mwingine atakutumia wewe ili umfikishe yeye kwa malengo yake. Ndio maana wengi wanafika kwa malengo yao kupitia nyinyi vijana, kwa sababu nyinyi wenyewe hamjapanga plan ya kufikia kwa malengo yenu. Sasa watu wanatumia na wanatumia, wanaendelea kutumia. Na haya malengo ukiwa nayo na ukiwa na mikakati, ni lazima uwe na bidii. Lazima uwe na bidii. Ndio kama nyinyi mkuja boarding hapa mnasoma kwa sababu mna malengo. Bila bidii nothing you can achieve. Hauwezi fikia chochote bila bidii. Lazima duniani lazima una bidii, akhirani lazima una bidii. Na hapa napenda vijana mnielewe. Napenda mnielewe vizuri. Success haiji kwa siku mbili wala siku moja. Success inakuja kwa uvumilivu. Success hautaipata ukigive up. Success unaipata ikiwa wewe hauvunjiki moyo. Mnajua mshale? Mshale na upinde. Mshale ni ile inatoka katika ile upinde alafu unavuta unarusha, si ndio? Mshale ifike pale anapokusudia mrushaji, ni lazima arudishe nyuma ndio itafika kule. Bila kurudisha nyuma haiwezi fika, si ndio? Na hivyo hivyo maisha, ili ufaulu ni lazima uanguke, uamke tena, uanguke, uamke tena. Ndio wenye hekima wasema laysa al-aib an tasqut lakin al-aib alla tastati'a an-nuhudha. Si aibu wewe kuanguka, lakini ni aibu mtu kushindwa kuamka baada ya kuanguka. Hiyo ndio aibu. Kwa hiyo usitaki ufanye jambo leo na kesho tayari uone matunda yake. Allah ilikuwa na uwezo kufanya mwembe upande leo leo na leo leo utoe maembe. Allah ilikuwa na uwezo kufanya wewe uzaliwe leo na leo leo tayari uanze kutoka mbio kwenda kutafuta maisha. Lakini kwa nini wewe kuwekea muda, lazima upalilie, lazima hivi, lazima vile, ipande mpaka mwembe sasa ukamilifu ndio utoe mazao. Tutapata muda tuinuke. Kwa nini? Kutupa funzo kwa mafanikio haiji kwa haraka. Lazima utake kitu pole pole. Wanaotaka kufanikiwa kwa haraka ndo wale mwisho wezeshwa vidonge vya drugs, kwa sababu wao wameambiwa wakipitisha kilo moja tu watapata dola 15,000. Ukitaka kufanikiwa kwa haraka lazima yako itamalizika kwa haraka. Ndo wale ambao kwamba wasema bora nitoe shilingi 5,000 nitapata milioni 1, wakaenda kufanya betting. Na siku zote ukifurahika kwa sababu umekula, jiandae na wengine ufurahike kwa kuwa wewe pia utaliwa. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo ni lazima wewe utake mafanikio taratibu. Ingekuwa hiyo inawezekana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitamani siku daula ya Kiislamu, ndio? Kwa nini imechukua 25 years ndio imesimama daula ya Kiislamu? Kwa nini? Kwa sababu siku zote mafanikio yanayokuja kwa tabu na dhiki na kwa muda ndio mafanikio utakaoona utamu wake. Ni mafanikio ya leo na kesho hauwezi sikia utamu wake. Kwa hiyo lazima tuvumilie ya jamaa, tuvumilie. Na mimi napenda kupiga mfano sana wa mti. Mwembe ule ukitoa mazao, unatoa mazao vitaga vyote kwa wakati mmoja, au kila mmoja na wakati wake. Kila mmoja na wakati wake. Ndio hivyo hivyo kufanikiwa hapa duniani, kila mmoja na wakati wake. Hamwezi fanikiwa nyote kwa wakati mmoja, haiwezekani. Si haiwezekani kwa kuwa Allah hawezi, haiwezekani kwa kuwa Allah amejalia kwa hikma yake kila mmoja awe na wakati wake wa kufanikiwa. Sasa ndio vile maembe, kuna mengine atazaliwa kesho, kuna mengine atazaliwa mwezi ujao. Inaenda hivyo. Na hayo maembe pia kiiva, kuna mengine yatakuwa matamu, ndio hivyo hivyo pia hapa duniani. Kuna wengine watakuwa wazuri, wengine watakuwa wabaya, na kuna wengine wataoza kama vile maembe yanavyooza. Kuna wengine hapa hapa duniani wanaoza. Sasa lazima kila kitu tuwe na subra, tusiwe haraka, mafanikio ya haraka, mafanikio ya haraka. La, kuna subra, jitahidi. Angalieni, mimi naulizeni swali ndugu zangu, hivi sisi katika yetu tunaamini kwamba Nabii Allah Musa alipoambiwa piga bahari na bakora yako, ile bakora Nabii Musa ndio ilipasua bahari? Alimwambia saka alhajar fanfajara, piga bakora yako jiwe. Lile alipopiga bakora lilipasuka likatoa maji, tena likatoa maji sehemu 12, sawa sawa na kabila za Israeli, ilikuwa ni kabila 12, kila kabila ina sehemu. Walipopiga ile jiwe, ile jiwe kupasuka na kutoa maji ilisababisha bakora. Je, ile bakora ilipopiga bahari, bahari kupasuka, wana njia 12, ile bahari kupasuka ilisababisha bakora? La, kupasuka kwa jiwe kutoa maji ni muujiza ya Allah, na kupasuka kwa bahari kupatikana njia ni muujiza ya Allah. Lakini faida iliyoko ni kuwa Allah yutufunza ikiwa miujiza na yaleta kupitia sababu. Vipi wewe unataka kufanikiwa bila kufanya bidii? Lazima ufanye bidii. Ingekuwa kitu kinaweza kuja bila sababu, basi ingekuwa ule ni muujiza. Musa angeambiwa tufika baharini utapata njia, basi nenda. Kwa nini mambo apiga? Fika jiwe utaona maji, kunywa. Mambo apiga. Hii inatupa funzo kwamba kitu lazima ni sababu. Likuli shay'in sababa fa atba'a sababa. Kila kitu kina sababu. Sababu. Tekeleza sababu, na unajua sababu ni dhaifu. Usiamini kwamba nifanya hivi guarantee lazima nipate. Amini kwa taufiki Allah utapata. Yeye amekwambia tekeleza sababu na sababu, lakini usiamini kwamba ile sababu ndio la. Mara nyingine inaweza kuwa umetekeleza sababu nzito kubwa nzuri na usipate unachokitaka. Na mwingine ametekeleza sababu ndogo dhaifu na ikampelekea akafikia malengo makubwa. Sasa taufiki Allah tabaraka wa taala. Lazima sisi tujue kwamba biqadri ma tajidu ma tamanna, kwa kiasi unapata tabu zaidi ndio utapata kile unachokitamani. Fakulli murtaji maali al-umuri min ghairi ijtihadin rajutan muhal. Yule kwamba yataka mambo ya juu, mambo makubwa makubwa, ikiwa haujitahidi basi unatarajia kitu kwamba ni impossible. Jitahidi. Ikiwa mambo ya duniani, ili uwe daktari lazima ujitahidi, ili uwe lawyer lazima ujitahidi, ili uwe mwanasiasa lazima ujitahidi, kila kitu jitahidi. Basi ni aula mambo ya akhira, mambo ya Allah na pepo ya Allah ujitahidi zaidi, kwa sababu pepo ya Allah ni ghali sana. Man khafa adlaja, man adlaja balagha almanzil, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala sil'ata Allahi aljanna. Bidhaa ya Allah ni ghali na bidhaa ya Allah ni lazima ujitahidi zaidi. Ndio Allah amefadhilisha waumini wanunue pepo kupitia nafsi zao. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ameiuza pepo kwa waumini kupitia nafsi zao na mali zao ili wapate pepo. Tumia nafsi aliyokupa Allah kuinunua pepo ya Allah. Tumia mali aliyokupa Allah kununua pepo ya Allah. Tumia nguvu alizokupa Allah kuipata pepo ya Allah. Mengine yote ikiwa waenda mbio sio fungamana na Allah, basi jua hauwezi kufanikiwa, utafanikiwa, na haisabiki kwamba mtu amefanikiwa kwa kupata maisha ya raha kwa miaka 60 na akaharibu maisha ya milele ambayo haina kifo baada yake, nao ni maisha ya akhira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبت بالقول ثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم اختم بالصحة أعمالنا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أقم الصلاة.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.